بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال في آية أخرى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أحبتي في الله، خطبتي اليوم كان كلمة ألقيتها في مناسبات لمولد النبي صلى الله عليه وسلم. Khutba yangu ya leo ilikuwa ni mazungumzo niliyoyazungumza katika mnasaba wa kufurahikiwa kuzaliwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Waqala li sahibi, sahiba wangu akanambia maneno haya uyatayarishe kwa ajili ya khutba, itakuwa ni bora zaidi. Qad taqbalu ba'dhu al-a'mal, huenda baadhi ya matendo al-istibaq watastarwi, huenda baadhi ya matendo yakakubalika ndani yake kutanguliziwa matendo mengine, likatangulizwa hili na likacheleweshwa lile, likaeka hili la mwanzo alafu mara likawa la mwisho. Lakini laisa hubbu nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, lakini sio mapenzi yetu kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mapenzi yetu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kitu chochote, wala hayatanguliwi na amali yoyote. Ni mapenzi namba moja, hayawi namba mbili wala tatu. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ya Muhammad, waambie hao, kul in kana abaukum wa abnaukum, waambie ikiwa wazazi wao na watoto wao na ndugu zao na jamaa zao na wake zao na mali walizozichuma kwa tabu na shida na biashara wanazozipenda wanazoogopa kuharibikiwa na biashara zao, wa masakinu tardaunaha, na majumba yao ya kifahari wanaoyaridhia na kuyapenda kukaa ndani yake, ikiwa yote haya ahabba ilaikum min Allahi wa rasuli, ikiwa ndiyo mnayapenda zaidi haya kuliko Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, wa jihadin fi sabilihi, na jihadin katika njia yake, fatarabbasu, basi ngojeni, hata yatia Allahu biamri, mpaka Allah awajie na amri zake. Anatukhofisha Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa mapenzi ya starehe na anasa za dunia yatangulia mbele kuliko mapenzi ya Allah na mtume wake na dini yake, fatarabbasu hatta yati Allahu biamri wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Allah hawaongozi watu waliokuwa waovu. Fama radhiya Allah, Allah hajaridhika mapenzi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yakatanguliwa na mali au biashara au majumba au wake au watoto au ndugu au jamaa, bali mapenzi yanatangulia kuliko kitu chochote. Wa hadha siyaru muhibbi, na hivi ndivyo ulivyokuwa mwenendo wa wale waliompenda mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Faashu ma'ahu wa lahu fi fi'alin wa maqal, waliishi pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, waliishi kwa ajili ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa vitendo na mazungumzo yao. Yuqarrabu ahaduhum ila almashaniq walhabbal, huenda mmoja akachukuliwa akasogezwa mpaka katika kamba ile akataka kunyongwa.
Lakin la yarda an tusiba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bishuka, lakini haridhiki, yuko tayari anyongwe, lakini Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam asisibiwe hata na mwiba. Aya iko wazi, iko bayana. Faman ahabba Rasulallahi wa ahabba Allah wal jihadu fi sabili, yule ambaye atampenda mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na atampenda Allah subhanahu wa ta'ala na akapenda jihadi katika dini yake, pamoja na hivyo lakini akapenda zaidi anasa na starehe za dunia. Huyo anayezungumziwa kwenye aya sio kuwa hampendi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anampenda, lakini anapenda mali zaidi, anampenda lakini anapenda biashara zake zaidi, anampenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam lakini anapenda nyumba yake ya kifahari zaidi, anampenda mke wake na watoto wake na wazazi wake na jamaa zake na ndugu zake, anawapenda hao zaidi. Mapenzi yapo, lakini mapenzi ya dunia yamezidi. Allah subhanahu wa ta'ala anawasifia hawa, wallahu la yahdi alqauma alfasiqin. Allah anawaita waovu hawa mafasiq, wanapenda vitu vingine kuliko wanavyompenda mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanaitwa waovu. Fakaifa man la yuhibbuhu aslan, je, unaonaje yule ambaye hampendi kabisa angepewa sifa gani? Ikiwa huyu anayempenda lakini katanguliza kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anaitwa fasiq, ni fasiq, ni muovu. Je, yule ambaye hampendi kabisa angepewa jina gani? Min ajli hadha, kwa ajili hii ndiyo maana mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, la yu'minu ahadukum, hatoamini mmoja wenu, haitokamilika kwake iman, hata akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, mpaka nikawa mimi ndiyo kipenzi zaidi kwake kuliko mtoto wake au baba yake au watu wote kiujumla. Huyo ndiyo imani yake imekamilika. Wa in kana hadha haluhu, na ikiwa hii ndiyo hali yake, faqad wajada halawata al-iman, ikiwa atampenda kweli mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam zaidi kuliko vitu vyote, huyu amepata ladha ya imani, huyu amepata utamu wa imani yake, huyu amepata furaha maishani mwake. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, thalathu man kunna fihi wajada halawata al-iman, mambo matatu haya atakayekuwa nayo mambo haya matatu, huyo amepata halawa, utamu wa iman. Moja kati ya hayo mambo matatu, an yakuna Allah wa rasulu ahabbu ilayhi mimma siwahuma, akawa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake ndiyo anawapenda zaidi kuliko kitu chengine chochote. Wajada halawata al-iman, amepata utamu wa iman. Wa hadha alladhi rasakhahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi nufusi ashabi, na tabia hii ya kumpenda mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zaidi kuliko kitu chochote ndiyo aliyoipandikiza kwa masahaba zake ridwanullahi alaihim. Abdullah bin Hisham anaelezea asema, kunna ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa siku moja tupo na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa huwa akhidhu biyadi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, akawa ameuchukua mkono wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar ibn al-Khattab faqala lahu, Umar akamwambia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa nafsi. Ya Rasulullah, mimi nakupenda sana wewe, nakupenda zaidi kuliko vitu vyote isipokuwa nafsi yangu tu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamjibisha Umar akamwambia, la walladhi nafsi biyadi, hapana, naapa kwa yule ambaye ana nafsi yangu mikononi mwake, hata akuna ahabu ilaika min nafsik, mpaka niwe mimi ndiyo kipenzi zaidi kwako wewe kuliko nafsi yako. Faqala Umar, fa innahu al'an wallahi la anta ahabu ilayya min nafsi.
Umar akamjibu akamwambia, wallahi hakika sasa hivi wewe nakupenda zaidi kuliko hata nafsi yangu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alana ya Umar. Akamjibisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akamwambia, sasa hivi ndiyo Umar, qad iktamala imanuk, maana yake ndiyo imani yako imekamilika sasa hivi. Mapenzi yetu kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yatakiwa yawe makubwa, lakini mapenzi yake mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwetu sisi aktharu bikathir. Hata ufanye nini, yeye mapenzi yake ni makubwa zaidi kwetu sisi kuliko sisi tunavyompenda yeye. Fa fi yawm alqiyama, siku ya Kiyama, idha stahkama tufan wazilzal, idha samau infatarat wa idha alkawakibu intatharat wa idha albiharu fujirat wa idha alquburu bu'thirat idha zulzilat alardu zilzalaha. Siku ya Kiyama ardhi itakapotetemeka, tufani ikaja, bahari ikaripuka, na nyota zikapukutika zikaanguka, na mbingu ikapasuka, na majabali yakapeperuka kama sufi, na wakafa wote waliokuwa katika ardhi na mbinguni. Wa akhrajat al-ardhu athqalaha, na ardhi ikatoa vile vilivyokuwa katika ardhi ndani ya makaburi, wakafufuka wote wanaofufuka. Tukatangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku hii ilivyokuwa nzito. Watanazala almu'il anil iyal, na msimamizi akamkimbia yule anayemsimamia. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nu yughni. Siku hiyo mtu atamkimbia kaka yake kipenzi. Ilikuwa ukishikwa na shida wa kumkimbilia wa kwanza ni kaka yako, na ulikuwa ukijifakharisha naye, yule kaka yangu sisibiwi na lolote isipokuwa naye msaidizi atakayenikingia. Siku hiyo atakukimbia kaka yako. Mama yako na huruma aliyokuwa naye atakukimbia, baba yako atakukimbia, ndugu, mke wako, watoto wako, kila mmoja atamkimbia mwenzake kwa uzito wa siku ile. Wanada al-anbiya, na manabii, kila mmoja akiangalia nafsi yake asema nafsi, nafsi, nafsi yangu, nafsi yangu. Yaqulu al-Habibu al-Mustafa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa uzito wa siku ile hatotusahau, atasema ummati ummati, umma wangu, umma wangu. Kila mmoja atatusahau, lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam hatotusahau, atasema umma wangu, umma wangu. Hadha hubbuhu lana, haya ndiyo mapenzi yake kwetu sisi. Wataka kujua mapenzi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwetu sisi ni pale siku moja alipokaa na masahaba ridwanullahi alayhim, akawaambia wadadtu anni law laqitu ikhwani, akasema natamani mimi lau ningekutana na ndugu zangu, vipenzi vyangu. Istashkala sahaba ridwanullahi alayhim, masahaba wakastaajabu na kauli hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakamuuliza awalasna nahnu ikhwanuk, kwani sisi sio ndugu zako mpaka useme watamani ungekutana na ndugu zako? Sisi sio ndugu zako? Faqala antum ashabi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawajibu akamwambia, nyinyi ni masahaba zangu, ni marafiki zangu. Ikhwani, ndugu zangu ni wapi hasa? Isma, sikiliza kauli, ikhwani alladhina amanu bi wa lam yarawni, ni wale walioniamini mimi na wala hawajaniona. Akitukusudia sisi, atamani angekutana na sisi, na sisi twatamani tungekutana na yeye. Ma hadha alhub, mapenzi yaliyoje haya! Yeye hajatuona na sisi hatujakutana naye, lakini wallahi huenda mmoja yuko tayari kutoa mali yake Na kutoa kila alichokuwa nacho ili amuone mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, walau fil manam, hata usingizini amuote, amuone sura yake. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unapojua kuwa hayo matamanio uliyokuwa nayo pia yapo kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye atamani aonane na wewe. Ma hadha alhub, upendo ulioje aliyokuwa nao mtume wetu Muhammadin sallallahu. Siku moja Bibi Aisha radhiallahu anha alipomuona mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yupo katika hali nzuri na katika nafsi iliyokuwa tib, akamfuata akamwambia, ud'u Allah li, niombee dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahumma ighfir li Aisha, ya Rabbi msamehe Bibi Aisha ma taqaddama min dhanbiha wa ma ta'akhkhar, yaliyotangulia miongoni mwa madhambi yake na yaliyochelewa, ma asarrat wa ma a'lanat, aliyoyafanya siri na aliyoyafanya dhahiri, samehe madhambi yake yote. Fadhahikat Aisha radhiyallahu anha, akacheka sana Bibi Aisha radhiyallahu anha mpaka akaanguka kwenye kifua cha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume wetu akamwambia, ayasuruka duai, dua yangu imekufurahisha sana. Qala wa mali yasuruni duauk, yawaje mimi sifurahikie dua yako? Faqala Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, hapo ndipo aliposema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wallahi innaha la duai li ummati fi kulli salah, wallahi dua hiyo ndiyo nawaombea umma wangu katika kila sala. Mapenzi yake mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa umma wake, kila sala atuombea maghfira kwa yale yaliyotangulia miongoni mwa madhambi yetu na yaliyochelewa, na yale tuliyoyafanya siri na yale tuliyoyafanya dhahiri, atuombea maghfira kila sala. Hayo ndiyo mapenzi yake kwetu sisi. Bali mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ikifika Eidul Adha ishtara kabshaini saminaini aqranaini amlahaini, kama ilivyokuja katika riwaya Abu Rafi' asema alikuwa akinunua kondoo wawili walioshiba vizuri, wanene, waliokuwa na nyama zao wenye kuvutia, alafu humvuta mmoja akamchinja, akasema hadha li ummati, kondoo huyu ninayemchinja ni kwa ajili ya umma wangu, akiwachinjia mafukara wa Waislamu waliokuwa hawawezi kuchinja siku ya Eidul Adha. Hadha hubbuhu, haya ndiyo mapenzi yake kwetu sisi. Bali mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alikuwa akijitahidi sana asitukalifishe kwa lolote, asitupe uzito wa aina yoyote, akituwekea mbali kila liliyokuwa la tabu na kila liliyokuwa la mashaka. Asema laula an ashuqa ala ummati, lau kama nisingewaonea uzito umma wangu ningewaamrisha waicheleweshe sala ya Isha mpaka katikati ya usiku. Lau kama nisingewaonea uzito umma wangu ningewaamrisha wapige mswaki inda kulli wudhu, kila wanapotaka kutia udhu. Na awal, na mwanzo zilipofaridhishwa hizi sala kana 50, zilikuwa ni sala 50. Famazala yurajaa rabbah, hakuacha kumrejea Mola wake hata juilat khamsa biajri 50, mpaka zikageuzwa ni sala tano kwa siku kwa ujira wa sala 50. Yote yatufikiria sisi tusije ikawa ni mashaka na tabu kwetu. Hadha hubbuhu, hayo ndiyo mapenzi yake yalivyokuwa kwetu sisi. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, na Allah anawatakia wepesi katika mambo yenu wala hawatakii uzito. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Astaghfirullah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala habibina wa khalilina wa qudwatina wa imamina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Afaman zuyyina lahu su'u 'amalihi fara'ahu hasana fa inna Allaha yudhillu man yasha'u wa yahdi man yasha' fala tadhhab nafsuka alayhim hasarat inna Allaha alimun bima yasna'un. Allah subhanahu wa ta'ala anamzungumzisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anamwambia unaonaje yupi bora, yule ambaye maovu yake kapambiwa na sheitan akayaona ndiyo mazuri na yenye kupendeza akayafanya, au yule ambaye Allah aliyemwafikisha mazuri akayaona mazuri akayafanya, na mabaya akayaona mabaya akayaacha. Fa inna Allaha yudhillu man yasha wa yahdi man yasha, hakika Allah humpotoa yule anayetaka, humpoteza anayemtaka na humuongoza anayemtaka. Fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, basi usijiangamize nafsi yako ewe Muhammad kwa huzuni na majonzi uliokuwa nayo kwa sababu ya watu wako hawakusikilizi miongoni mwa waovu. Alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anajawa na huzuni katika moyo wake na kila aina ya majonzi na masikitiko pale anapowalingania watu wakaona hawamsikilizi. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Allah anamwambia usiwe na huzuni basi, na yote ni mapenzi yake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anahuzunika kwa jambo ambalo ni maslahi ya wale anaowalingania, akawaonea huruma, akajawa na majonzi na huzuni katika moyo wake. Alipoenda kuwalingania watu wa Taif, wakakusanya watoto wao wakampiga mawe mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akateremka malaika wa majabali akamwambia, kama utataka anutabiq alaihim al-akhshabain, tuwakandamize, tuwaminyeminye, tuwebane hawa watu wa Taif kwa majabali mawili, tuchukue jabali la huku na la huku, tuwakandamize hawa. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa mapenzi yake na huruma yake akasema, mimi nataraji watoke katika kizazi chao, man yu'minu billah wala yushriku bihi shay'a, miongoni mwa vizazi wao nataraji watokee watakaomwamini Allah na wasimshirikishe kwa lolote. Akasema, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, ya Rabbi waongoze watu wangu, hakika hawajui hawatambui wanaoyafanya. Abu Jahal, Firaun hadhihi al-umma, Abu Jahal ambaye ni Firauni wa umma wetu, siku moja katika usiku uliokuwa na mvua na upepo uliokuwa mkali, akasikia mlango wagongwa. Abu Jahal akajiuliza akasema, kwa hali ya hewa hii bila shaka huyu mtu ana shida iliyokuwa ya juu mpaka aje anigongee. Kufungua ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakukata tamaa hata kwa Abu Jahal, akawa anza kumlingania na kumuita katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha hubbuhu, haya ndiyo mapenzi yake kwa watu wake. Bali mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa sababu isije ikawasibu watu wake. Bibi Aisha radhiallahu anha anaeleza tukio hili, asema idha habbat rih idha raa makhila, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikiona wingu limetanda na upepo mkali unapiga, kharaja wa dakhala aqbala wa adbara wa taghayyara wajhuhu, alikuwa nyumbani akiingia na kutoka, mara kakaa mara kasimama, sura imembadilika tayari. Idha amtarat as-samaa suri'an, lakini mvua inaponyesha anafurahi nafsi yake. Bibi Aisha radhiallahu anha akamwelezea, kwa nini ukipiga upepo unakuwa katika hali hiyo, na mbingu inapotanda juu unakuwa umebadilika mpaka sura yako yabadilika? Asema la adri la'allahu kama qala qaumu Ad, na khofia mimi isije ikawa kama yaliyowatokea watu wa Ad. Falamma ra'awhu 'aridan mustaqbila awdiyatihim Walipoona mbingu imetanda na upepo unakuja, qalu hadha aridhun mumtiruna, wakasema hiyo mvua ya kheri inakuja. Bal huwa mastajaltum bihi rihun fiha adhabun alim. Hudi akawaambia alayhi salam, hapana, siyo mvua ya kheri, hayo ni yale mliyoyaomba yawajie miongoni mwa adhabu za Allah. Rihun fiha adhabun alim, ni upepo uliokuwa na adhabu iliyokuwa kali na iliyokuwa chungu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa hali ya hewa ikibadilika, anahofia isije ikawasibu, isije ikawa ndiyo hii adhabu kama iliyowakuta watu wa Ad. Makhafatan ala qaumihi, yote ni hofu kwa watu wake. Hadha hubbuhu lana fakaifa hubbuna lahu, hayo ndiyo mapenzi yake kwetu sisi. Je, mapenzi yetu sisi kwake yeye yakoje? Walaysat almahabba, natambua kwanza mapenzi sio ahbaran ala awraq au itlaqati mushtaq, sio wino uliokuwa kwenye makaratasi au maneno ya shauku yanayozungumzwa tu, lakinaha a'mal, lakini mapenzi ni vitendo. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'. Lau kama mapenzi yako ni ya kweli, basi ungemtii mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika mpenzi kwa yule anayempenda ni mtiifu kwake. Hadha wa sallu wa sallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa qaid al-ghurri al-muhajjalin. Laqad amarakum Allahu bis salati was salam alayhi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.